روى الإمام أحمد عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يسروا ولا تعسروا وسكنوا ولا تنفروا. Fanyeni watu wepesi, msiwafanyie watu uzito. Dini hii ni nyepesi, sahali sana. Fanyeni watu wepesi. Lakini tukumbushana ule wepesi uwe katika mipaka ya kisheria. Haimaanishi kusema fanyieni watu wepesi wahalalishieni haramu. Haimaanishi hivyo. Ikawa mtu sema munzidi bwana, mwafanya dini nzito, kwa kuwa ameambiwa kuswali swalatul jamaa ni wajibu. Sema nyinyi mwafanya dini nzito, nikitaka kuswali nitaswali nyumbani tu bwana. Sasa hapo utakuwa fanya makosa. Lakini ukiambiwa kwa mfano kuna mvua ambayo yawatia watu mashaka kuja kuswali jamaa, yule mwenye kuadhini akasema sallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu, basi hii ni katika kufanya dini ule wepesi wake ambao umewekwa kisheria. Au watu wakajumuisha baina ya swala kwa sababu ya nini? Ya mvua. Huu ni katika wepesi. Mimi nashangaa hivi vitu ambavyo sheria imeleta wepesi, watu ndio wavipinga. Na pale ambapo sheria haikukupa ruhusa ndio wao wawaambia watu wawafanyie uzito. Na hili lipo kwetu sana. Ama naweza kusema huku kwetu kuna ugonjwa wa kupinga. Bora apinge tu mtu, bora apinge tu. Nani anasema? Nani? Wahabi, Wahabi? Haifai. Hata kama anasema hafai. Wajua Mashia wana itikadi, ikiwa mshia aishi mahali ambapo hakuna mashia wengine, aambiwa na mashekhe wake waulize hao hao masuni. Lile jawabu shekhe wa kisuna akikujibu wewe fanya kinyume chake. Wallahi alazim wasema wewe fanya kinyume chake. Kuna kitabu chaitwa Lillahi Thumma Litarikh, kizuri sana. Yule mshia ambaye alikuwa ni mu'tadil akazungumza kuhusu Shia, asema mimi nashangaa sana, nasikia hivi mtu amwambia ami Shii, amwambia uko mahali hakuna mashekhe wa Shia, muulize wewe imamu hapo, akikujibu wewe fanya kinyume chake. Akisema halali wewe sema haramu, akisema haramu wewe sema halali. Sisi tumejengewa watu wa aina hiyo na makhurafi huku Mombasa, huku Malindi, Lamu, wamejengwa watu fikra zao ni muanidina lilhaqi, yani wamejengwa kupinga haki. Aweza kutokana matusi lakini ile haki ikubali. Mpaka wakati mwingine unaweza kusema kwani hawa wasoma Qur'ani ipi hawa? Mimi nitawapeni mfano. Suala sahali kabisa ambalo hata mtoto mdogo mdogo kiasi, ingelikuwa kuna mtoto hapa angemuuliza angejiwa nlale yule. Mtoto yoyote mdogo duniani anaweza kujibu hili swali. Mpaka leo kuna mjitu mzima ya pinga. Muulize aina Allah, muulize khurafi yoyote aina Allah, Allah yuko wapi? Sikiza jawabu. Wengine watakwambia yuko kila mahali, wengine watakwambia hayuko mahali, wengine watakwambia si, yani kila mmoja fi qawli mukhtalif, kila mmoja kujibu kivyake. Sasa lakini ukisoma Qur'an unasema tanzilu minar rahmanir rahim, hebu muulize maana yake nini? Uteremsho. Uteremsho uteremka vipi? Kutoka chini hivi ama hivi bavu bavu? So toka juu kushuka chini. Wewe isome hii Qur'an, wewe hii Qur'an yatoka wapi? Imeteremshwa. Jibril akateremka na Qur'ani. Sasa nyinyi mwazungumza mambo ambayo yako wazi kwenye Qur'an, yako wazi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado mtu yuashindana pia hapo ndani. Ashindana bwana katika jambo kama kuna jambo liko wazi sana. Sasa hivi situkunye Rajab. Leo ni usiku wa tarehe 12, kesho tarehe 12 inshallah. Utasikia sasa hivi Rajabu bwana, Rajabu Isra al-Mi'raj wasema imetokea tarehe 27. Ni uongo, haikutokea tarehe 27. Na ukisema ni uongo haikutokea tarehe 27, sikia haya Miraji pia yapingwa. Jamaa hao mazezeta kweli kweli hao.
Samahani, lakini wewe waelewa kwa zungumzwa nini hapa? Kweli kuna mtu atapinga safari hii ambayo imekuja sura Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla? Na Qur'ani ikazungumzia kuhusu al-Mi'raj, suratul Najm yazungumzia kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kapelekwa mpaka mbingu ya saba. Almuhim, utawasikia wakizungumza karibuni. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhishiwa swala kwenye mbingu ya saba kuonyesha umuhimu wa ibada ya swala. Kwa nani? Uko juu kwenda kwa nani? Hakule akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, si nyinyi mwasema hayuko juu. Sasa ende akafanya nini huko juu? Kisha mtasema hivi, akawa iwashuka akutana nani? Na Musa. Musa amwambia rudi kwa Mola wako. Wapi? Arudi wapi? Juu. Yuarudi tena juu. Apunguziwa, akienda Musa amwambia rudi tena, mpaka zikabaki ngapi? Tano. Mtasikia kisa. Na ni kweli kisa, si uongo, ni kweli. Sahihi kabisa. Lakini ndio tulivyo, watu wameleleka katika kupinga mambo ambayo yako wazi kisheria. Wallahu almusta'an. Sasa nashindwa, baada ya maneno haya utawasikia watu wakisema wale wale wafanya dini ngumu. Dini ngumu wapi wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Na hawa hawa ndio wakiambiwa ukisafiri Nairobi wafaa kula, hawa hawa utawasikia sema nini? Tule nini? Tuondoka na ndege tu hapa alafu tule. Hakuna kula. Hao hao wanaosema nyinyi mwafanya dini ngumu. Sasa nani anayefanya dini ngumu? Nitawapeni mfano mwingine. Ndevu kuweka ni wajibu. Jamaa asema wafanya dini ngumu kweli kweli. Yeye atakayefika Ijumaa akuzoma. Ya kuzoma, yani anywa kila kitu. Sasa baki kama apoza uji. Ukimwangalia akukasirika bwana, yuko sawa, binadamu wa kawaida tu, yuko sawa sawa. Wala hakuzomi, antulia tu. Lakini ndio hali rafiki yake kinyozi. Kila Ijumaa yenda pale anyoa kila kitu, kipara. Yani waita kama kidevu kama embe. Sema hivyo. Kuna wengine wasema mbona wewe, mimi nawaambia wale wanaofanya istihza na ndevu. Wale wanaofanya istihza na ndevu ndio haya maneno nawaelekeza wao. Sababu wao wafanya istihza. Wallahi wafanya istihza wazi. Na si awama wanaofanya istihza ni wale wanaoitwa mashekhe. Kuna mmoja asema kama wale mashekhe wao Saudia na ndevu zao za kufagia alafu wacheka. Wallahi wacheka. Yani ameleta kama yani saja al-kuhan. Mashekhe wa Saudia ndevu za kufagia alafu wao wacheka. Sasa sisi tuwazungumza hawa videvu wembe hawa. Kama embe, yani kidevu chake wajua embe vile lilivyokaa. Ama glopu ile ya zamani, siku hizi haziko tena zile. Zile glopu za zamani zile. Yani utafikiri kichwa chake ni glopu imegeuzwa hivi. Ukimuona subhanallah, shakl yani ya ajabu kabisa. Huyu akwambia wewe wafanya dini ngumu kuambia watu weke ndevu. Hebu mimi nitakupa maswali mawili matatu. Hizi ndevu zina uzito gani katika uso wa mtu? Ushamuona mtu atembea barabarani anaanguka kwa sababu ndevu zake nyingi zinamtia uzito, akaanguka, ndevu nzito. Ushamuona huyo? Hakuna, si ndio? Allah nziumba nyepesi kabisa. Alafu huyu anayeweka ndevu hana haja ya kwenda kukutana na kinyozi kila siku, hana haja, kwa hatoi senti kuweka ndevu mbure. Siona vile nyepesi dini, bure. Wewe umekuwa rafiki yake haswa, ukija kitu cha kwanza utafikiri mbuzi ataka kutindwa, wewe nua koi kata hapa wanyolewa kila kitu mwenyewe enda pale. Sasa nani anayefanya dini nzito? Huyo ambaye wakutaka wewe uende ukalipe pesa, ha? Akutaka wewe uende pale kila siku, akutaka. Hii ndio uzito. Sasa ukiangalia vizuri yale wanaosema watu wafanya mazito ni wao ndio wanaofanya mazito, si sisi.
Yassiru wala tuassiru, wasakinu wala tunatulizeni mambo, msifukuze watu, fanyeni watu wepesi, msifanyie watu uzito. Bashira wala tunafir, wabashirieni watu, msiwafukuze, wabashirieni watu kheri. Wayassira wala tuassira, fanyeni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Watatawaa wala takhtalifa, na msikizane, mtiane, msikhtalifiane. Juzi nimetaja, sijui kama jana, wiki iliyopita, mshawauliza sijui wale makhurafi wakimaliza kuswali wasema tabarakallahu taala amin. Mshawauliza maana yake nini? Ukimwona mmoja bwana mjua jirani yako muulize ile tabarakallahu taala amin maana yake nini? Alafu yaingia na vipi kusema tabarakallahu taala amin Allahumma salli ala, yaingia na vipi hizi mbili yani? Sio umeelewa? Labda hatuelewi yani, tupambanulieni. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha vingine, wao wafanye vingine. Na mimi nawaambieni, wewe taje ibada yoyote makhurafi ya kuiharibu. Taje ibada yoyote. Sasa hivi niambie wewe, niambie ibada yoyote Allah ameamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, nitakwambia wanaiharibu vipi hao. Lazima watatia yao ambao ni kinyume na vile ilivyoamrishwa. Wajua lazima. Taja yote. Taja haji, taja zaka, taja nini, taja chochote, utaona kuna kitu kimeongezwa pale. Chochote. Hata somo pia. Jamaa hunuizana usiku, piga kelele wanuizana, na waitu, na waitu, soma soma, mtu mzima nkuja pale, nanuishwa, nanuishwa, twende pamoja, twende pamoja. Huyo yoitikia tu, aitikia tu. Asipoleta ile, aamini kuwa somo yake kesho haisihi, sababu hajatia nia, sio? Aona hajatia nia. Wallahi kulikuwa na wazee wa zamani wakikosa ile, aona somo yake haisihi kwa sababu sijanuizwa. Na isitoshe, karibuni sijui kama waliendeleza, inshallah waliiacha, walikuwa pia katika kufuturu, kuna msikiti fulani sikumbuki mimi, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita, walikuwa pia wakati wa kufuturu ati wakusanyana pamoja, Allahumma Allah laka sumtu, mwanzo haikuthubutu ye, wa ala rizqika aftartu, ha tuleni jamaa, ndio jamaa wala lazima waongeze kitu. Wewe tafuta kokote tu. Mwanzo akifa mtu ndo kumeongezwa mambo mengi sana. Akifa mtu la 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 no, utapata tabu shekhe. Hata wale ambao hawamo siku zote, kuna watu hawamo siku zote, yani wajua hayumo mtu, hayumo la kwenye madarasa misikitini umuoni, wala umuoni katika mambo, lakini siku hiyo akifa mtu akabeba ile jeneza, basi Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, utamwona nini untoa wapi haya? Sasa kuna wao watu wa huku kwetu huku kuvuka feri hivi, kuna jamaa kulisema jim jim, kisha utikia jalla jalalu jim jim, hamjaipata tu Mombasa hiyo, hachukueni, ongeza pia hiyo, manake mwaongeza tu nyinyi, ongeza hiki, ongeza hiki, ongeza, utafikiri ni mchuzi dini Sheikh. Yani kuna watu wafanya dini kama ni mchuzi hivi, aweza kuongeza chochote anachokitaka afikiria pale ndani. Subhanallah, ايش hadha? Yani mtu anayefanya hivi yuamini kweli al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na wana taassub, wallahi wana taassub. Siku moja tumekwenda kuswalia maiti, kwa sababu anayeswalisha pale ni mtu wa sunna, wallahi nimeona kwa macho yangu watu wakuswali nyuma yake. Hawa hawa wanaosema hawa kufurisha watu hawakuswali, wakaongojea swala itolewe salamu kisha wakaswali, wasema ile swala ikusii. Sio mafahamu kwa nini? Na mimi nawasikia na masikio yangu, niko pale tukuja kuswalia maiti, wasema kwa sababu aliswalisha Wahabi, Wahabi swala yake iswi salala. Subhanallah, kufikia kiwango hicho. Hatundeni yasui yako ambao umeongeza ongeza vitu, bandika bandika huku, tia hiki hapa tia. Wewe muulize khurafi yoyote, swali ya maiti, swala maiti swaliwa vipi? Sikiza utaambiwa vipi. Ya kwanza Soma sura al-Fatiha, mtilie tiki. Ya pili wamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtilie tiki. Ya tatu wamwombea maiti. Na takbira nne atakwambia waombea Waislamu wote. Zombokuku wewe. Nenda kasome uone hiyo iko. Nenda kaangalie hiyo iko hiyo. Soma vitabu vya Yari. Kitabu cha Yari. Mtu enda kuchukua dini yake pale kitabu cha Yari. Ndio ile wewe mwambie tayammum yafanywa vipi? Hiyo wapiga hivi. Kisha wafanya hivi. Kisha utafikiri wa kuonyesha njia kwenda Kisauni eh? Fanya hivi kisha uende hivi. Kisha fanya ya akhi, haya mambo mwayatoa wapi? Kitabu cha Yari. Na nsoma. Muanid lilhaq, yani ajaban. Na ukimfundisha usawa kwamba utanifundisha mimi nazaliwa Mombasa bwana, wewe utanifundisha dini bwana. Kuna mmoja alikuwa akijibu majawabu ya kifidhuli wewe. Asema sisi tusoma dini, wewe hata babako na mamako hawajaoana. Sisi tusoma dini, wewe waje kutuambia nini leo? Kutuambia nini leo? Sasa huyo utamwambia nini? Kisha mtu aje kuambia wewe watukana watu, huyu mjibu vipi huyu? Mtu ambaye wewe anakuambia hivyo utamjibu vipi? Mpe askirimu hali. Tumalize hapa. قال ولهذا أخذ كثير من العلماء مشروعية التكبير في عيد الفطر من هذه الآية. Wanavyuoni wameleta mashru'ia ya takbiri ya Eid usunna wake katika hii aya. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Wa qawluhu wala'allakum tashkurun, ay idha qumtum bima amarakum Allah min ta'atihi bi ada'i fara'idhihi wa tarki maharimihi wa hifdhi hududihi fala'allakum an takunu min ash-shakirin bidhalika. Bimaana mkisimamia yale maamrisho aliyoamrisha Allah, mkamtii katika kutekeleza faradhi zake alizowafaradhishia na kuacha aliyoharamisha, mkachunga mipaka yake aliyowekea, huenda mkawa kwa kufanya hivyo katika wale wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.